Sasa washikadau katika sekta ya afya wameitaka serikali kuboresha mazingira kwa kuwatengenezea bidhaa za matibabu kama vile dawa za kudhibiti kodi inayotozwa wawekezaji. Wakati huo huo, wameirai serikali kuweka vipimo vya hali ya juu vya dawa ili kuhakikisha kuwa dawa zilizopo kwenye maduka na hospitalini zinawiana na viwango vilivyoweka, kwani kulingana na utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Bahir Dar nchini Ethiopia mwezi Aprili ulibainisha kuwa kuna mahitaji makubwa ya dawa ya antibiotiki nchini Kenya, hali ambayo imechangia kuibuka kwa biashara ya faida nyingi ya dawa ghushi.
To us for Kaluma is the quality of that brand or of our products that are still affordable. People here in Kenya, across Africa, are working so hard. And for every shilling that they have and that they pay for any medicine or any product, they must know it's going to work. They must be able to trust the quality.
We are very, very well versed with the situation that how the products can be imported, including the raw material as well as the packaging material, so that the costs of importation becomes very, very optimum. And at the same time, we can actually give locally made Kaluma in the times to come.